Sisi tulikuwa tunateta kwamba chama cha ODM kimeuziwa Ruto. Sasa chama cha ODM kimebaki ni chama ambacho maovu yote inafanyika Kenya, hao ndio wanasaidia Ruto kufanya. Sisi tumeondoka huko, lakini ningependa kuomba rafiki yangu, mzee wangu, baba yangu wa kisiasa, mzee Oparanya. Waluhya tukitabika, hatuwezi tukachukua matabiko tukula tena. Ukitabika, unatabika, unatupiliwa huko kwa choo. Kwa hivyo tunakuomba, kijana wako amesimama, wewe ndio wa kwanza kushika yeye mkono. Mnakubaliana na mimi? Ya pili, sisi tunakataa Ruto kwa sababu elimu yetu imeharibika, afya yetu imeharibika, uchumi wetu imeharibika, bei ya kila kitu imepanda juu. Lakini Ruto anatembea akituambia sasa tusahau shida zake zote, ati anatupatia mpango ya 2060. Mnakubali mpango wa 2060? Sisi tunasema ukienda Vihiga wanasema one term, ukienda Bungoma wanasema one term, ukienda Trans Nzoia wanasema one term, ukienda Busia tulikuwa huko jana wanasema one term. Na hapa Butere mnasema aje? Mnasema aje? Ya mwisho, sisi jamii ya Waluhya, kama iko wakati ambao tumepata kiongozi mchanga akili mingi ambaye anaweza tupeleka mbele ni wakati huu, kupitia kwa Edwin Watenya Sifuna. Ninawaomba, uwe kijana, uwe mzee, uwe mama, sisi wote tukue nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Harambee! Sasa wacha nikaribishe kijana yenyu hapa, machachari, kijana yenyu hapa ambaye sasa atachukua kazi ya Khalwale akiwa gavana, anakuwa seneta. Kijana wetu Dr. Lishenga.
Haya, haya, asante, asante DJ. Sabatia oye! Sabatia oye! Harambee! Harambee! Sasa mimi ndiyo kijana yenyu Daktari Brayo Lishenga, si ndio? Mimi ni mtoto ya hapa Butere, mnajua nyumbani yangu boma iko hapa Imanga, si ndio? Tulikaa chini na Daktari Boni Khalwale, nikamwambia rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya Edwin Watenya Sifuna lazima afike Sabatia. Hiyo iko sawa ama iko sawa? Sasa nataka kupatiana ripoti ya watu wangu wa Butere kwa rais mtarajiwa Edwin Watenya Sifuna, si ndio? Niseme nisiseme? Rais mtarajiwa, rais wa sita, hawa watu wa Butere wananiambia hii kitu ya sha, she, shi, sho, shu ni mzigo kwa wananchi wa kawaida, si ndio? Hawa kina mama wa Butere wananiambia hapo nyuma walikuwa wanaenda hospitali na kitambulisho peke yake, wanajifungua, wanapata mtoto, wanaenda nyumbani. William Samoei Ruto ambaye ameondoa Linda Mama, ambaye amefanya wamama wetu wamefungia ndani ya hospitali. Watu wa Sabatia wameniambia niambie William Samoei Ruto na nikuambie rais wa sita, ukiwa hapa wamama wa Sabatia wanasema William Samoei Ruto one term. Ama namna gani? Jambo la pili, mimi ni kijana ya Raila Amolo Odinga na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka kuongea kwa baba yangu Ambetsa Oparanya. Vile wewe ulinishika mkono ukanisaidia nikapata tiketi ya ODM, leo nataka pia wewe upenduke ushike Edwin Watenya Sifuna mkono akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mwisho kabisa nikimalizia, kuna wazee wanazeeka vibaya, na mimi najua nikiwa hapa Butere tuko karibu na Khwisero, Nataka kuongelesha mzee anaitwa Francis Atwoli. Nataka niseme kuhusu Francis Atwoli. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe. Mzee Francis Atwoli shenzi sana, shenzi sana. Wewe hauwezi sema ati kijana Mluya hawezi kuwa rais kwa sababu hana pesa. Sisi watu wa Sabatia leo tutachangia Edwin Watenya Sifuna pesa akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wewe Atwoli, mimi Lishenga nikikutana na wewe hapa Sabatia, nitaenda nyumba yangu Imanga, hiyo gold unavaa kwa shingo nitakuondoa, nitauza, tutapatia Sifuna pesa. Sabatia oye! Sabatia oye! Asanteni sana Seneta mtarajiwa Daktari Brian Lishenga.
Sabatia oye! Sabatia oye! Harambee! Harambee! Naleta salamu kutoka Busia. Nasema watu wa Busia wameamua kwa kauli moja. President wao 2027 atakuwa Edwin Sifuna. Na nyinyi hapa mnasema namna gani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sisi hii mwaka 2026 2027 Waluhya wote pahali walipo lazima waungane, tuunge kijana wetu Edwin Sifuna. Naleta salamu kwa wazee kutoka Busia, wanasema wao wataunga kijana wao Edwin Sifuna. Kwa hiyo tutataka kuomba watu wa Kakamega, tukianza watu wakubwa hao, tuunge kijana wetu mkono afanye kazi ya kukomboa nchi yetu ya Kenya. Harambee! Harambee! Asante sana.
Habari gani? Habari gani? Harambee! Harambee! Mimi naitwa Richard Onyonka. Nimewaletea salamu kutoka Kisii. Wakisii wanasema hivi: Mulendo mwana Sifuna, momosike, momobeke buya, Nyasaye mulende, akole gasi na Matiang'i, akole gasi na Kalonzo, akole gasi na Gachagua, akole gasi na Boni Khalwale. Ah, Bwana Sifuna, hawa watu wanakupenda Bwana, hawa watu wanakupenda Bwana, hawa watu wanakupenda Bwana. Mungu awabariki.
Hello, everybody. So sorry, Pauline. Hebu nipatie kwa mkono ya Sifuna, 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 Sifuna. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wycliffe Wangamati. Nimekuwa gavana hapa, si mnanijua? Mimi nimekuja hapa na jambo moja peke yake. Sisi kama Waluhya, saizi tuko na kijana wetu anaenda kusimama urais. Alafu tuko tunakuja na chama. Saizi kila region itakuwa na chama yake. Mimi nataka kuomba watu wa Sabatia, tukikuja na hiyo chama hapa Western, tunataka sisi sote tuingie kwa hiyo chama. Mnakubaliana? Hebu nipatie kwa mkono wa Sifuna tena, Sifuna, Sifuna. Wacha nipatie mrembo amaliza hapa Pauline.
Wananchi wa Butere, hamjambo? Hamjambo? Nawaletea salamu za Mlima Kenya, mmezipokea? Mmezipokea? Huko pia wao wanasema wao ndio Sifuna. Hapa mnasema nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Sasa Sonko ameona vile mmeshikilia Sifuna, akaingiza baridi. Mmemshikilia, hamjamshikilia? Mmemshikilia, hamjamshikilia? Alafu akaona Sifuna ni presidential candidate ambaye ako na agenda Ya kurudisha nchi kwa uongozi wa katiba na sheria. Sasa alishikana na Oburu wakatoa Sifuna ODM. Sasa Kasongo anapigia registrar wa political party simu kila siku akimwambia chama ya Sifuna isikuwe registered. Semeni ashindwe. Semeni ashindwe. Tunamwambia hiyo ni chama yetu. Linda Mwananchi ni brand imejengwa na nyinyi wananchi. Na hiyo vita ya hiyo chama ni nyinyi mtapigania, si ndio? Tutapigana, tutapigana. Tutapigana, tutapigana. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Jack Wamboka.
Ai! Mano mkatu minikhale National. Unapanga chiwaya mbaya sana. Lola bana befu. Anini?
Haya, watu wa Butere, mjambo? Mnapenda Sifuna? Hebu nione salamu ya Sifuna, salamu ya Sifuna, salamu ya Sifuna.
Mnaniona vizuri?
Haya, hiyo ni salamu ya Sifuna. Nataka salamu ya kupeleka Ruto nyumbani, salamu ya Ruto nyumbani, Ruto, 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 Ruto. Mimi naitwa Wanami Wamboka. Mimi ni mbunge wa Bumula kutoka huko Bungoma. Niko na salamu za kutoka Bungoma, mumezipokea? Bungoma wamesema tunatembea kama Waluhya. Watu wetu, wacha niwaambie Waluhya, tumedanganywa na wetu.